Vijana wengi wameingiana na mihadarati ambayo mostly na disqualify. Majority wanakula hard drugs. Wakati tunafanya toxicology tests, unakuta iko traces of some drugs inside their urine and blood. So unakuta vijana kama hao hatuwezi waajiri. Wengine wako underweight, unakuta ile kiwango jeshi imetangaza tunatakiwa kuja kuselect from different regions, wengine wako chini ya hiyo weight yao ni chini sana, so hatuwezi tena hao kuwa employ to consider them. At the same time, the height factor is also height is a factor because there are those conditions that the advert ya military imepeana mapema, so kila mtu ndio anakuanga ajitayarishe. Then there are those graduates who come without certificates. Unakuta wako na ile form ya kumaliza, ile certificate ya kumaliza umepewa tu kana kwamba you are accomplished but you don't have the right certificate, so that tunaweza kagua na tuone kama unatoshea. Kwa wale hawajapata nafasi, ningewahimiza wajaribu kama miaka inja wakamata. Majority mostly unakuta wako past the ages but bado wanataka kujaribu, but wakati tunawaelezea the ages ile jeshi inahitaji, sasa ndio wanakuta, oh, amepita ama hajafikisha. Unakuta wengine wako at the universities and when they come wanataka kujaribu cadets but the slots are not there. Na ujumbe kwa umma ni kana kwamba the administration itie mkaso, waeleze the communities about the recruitment, ndio vijana wale wako available na wale ambao wako potential waende kwa kiwanja wajaribu bahati yao, because the positions are for everybody who qualifies and is not set for any specific community.